Ya chama chote azungumze mwenyekiti wa chama taifa, na kwa sababu ambazo mtazisikia kwenye ujumbe wake ambao nitausoma kwenu, mwenyekiti ameshindwa kujumuika na sisi hapa, pamoja na kuwa angependa kuwa na sisi kutoa salamu kwa niaba ya chama. Sasa kwa kuwa yeye ndiye msemaji wetu mkuu, nisiongezee neno lolote, nisome moja kwa moja ujumbe ambao mwenyekiti wa chama taifa ameuandika kwa wafiwa na waombolezaji wote. Salamu za rambirambi toka kwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mbunge wa Hai Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kwa familia ya hayati Dr. Milton Makongoro Mahanga na familia ya Chadema. Mpendwa mama mjane, watoto na familia yote. Wapendwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, taasisi na serikali. Wapendwa familia ya Chadema na waombolezaji wote mlioko msibani. Sina maneno ya kutosha kueleza uzito wa moyo wangu na fikra ninapoandika salamu hizi za rambirambi kufuatia kuondokewa kwa mpiganaji mwenzetu Dr. Makongoro Mahanga. Safari yangu ya kisiasa na Dr. Mahanga ilianza mwaka 2000, miaka 20 iliyopita, tulipoingia bungeni kwa mara ya kwanza, yeye akiwa mbunge wa Ukonga CCM na mimi nikiwa mbunge wa Hai Chadema. Wakati huo Chadema tulikuwa na wabunge watano, wanne wa kuchaguliwa, Mheshimiwa marehemu Philemon Ndesamburo Moshi, Mheshimiwa marehemu Dr. Walid Kaburu Kigoma Ujiji, Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa Karatu na mmoja wa viti maalum Mheshimiwa Grace Kiwelu. Bungeni katika ukumbi wa Msekwa aliketi safu ya viti vya nyuma yetu, akikaa jirani na rafiki yake wa karibu, homeboy wangu, mbunge wa Siha wakati huo, Mheshimiwa Agrey Mwanri. Tuliitana homeboy kwani tulitoka halmashauri moja ya wilaya ya Hai. Kwa ukaribu huo, Dr. Mahanga naye akajikuta akiniita homeboy. Dr. Mahanga ninayemfahamu. Kwa kipindi chote tulichofahamiana akiwa ndani ya CCM, alibakia kuwa mtu muungwana, mpole, makini, asiyejikweza, asiyebagua, asiyetweza, aliyejaa unyenyekevu, asiyeelewa madaraka au vyeo, na zaidi ya yote alijaa msimamo kwa alichokiamini bila kujali athari za misimamo hiyo kwenye maslahi yake au maslahi ya familia yake.
Kwani hao washikaji hawezi kuweka maiki kwenye spika huku aliosimama yule akatoka hapo. Anasema nani yule jamaa yule aliyeshikia maiki zile, hizo maiki zingeweza spika kule wapisha hapo.
Dr. Mahanga hakuwa msemaji sana. Aliposema alisema machache yenye hoja zenye mantiki.
Hiyo huku spika iko mbali sasa. Mbali unafika huo.
Alipoandika aliandika maandishi yaliyoakisi hekima na busara. Kwa historia na ubora huo, haikuwa ajabu kumwona anajiunga na chama chetu mapema 2015. Dr. Mahanga ndani ya Chadema, dhahabu mchangani. Nina hakika pamoja na kudumu Chadema kwa kipindi cha miaka 4 na miezi 9 tu, ubora wake uliweza kujipambanua barabara. Mnyenyekevu lakini asiyeyumba kimsimamo hata fimbo za maisha, watawala na dola zilipobana. Alipendwa sana na wengi ndani ya chama.
Ponzo kwa kiasi fulani wakati wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama na doa jeusi lililopakwa na wengine waliohamia upinzani toka CCM waliokosa msimamo pale maslahi yao binafsi yalipohatarishwa. Chama chetu kilijaribiwa na kundi hili na wanachama wakalilinda chama chao kwa wivu mkubwa. Dr. Mahanga akawa mhanga wa hofu hiyo alipojaribu kugombea nafasi katika ngazi ya taifa kwenye baraza la wazee, lakini bado hakuyumba. Aliendelea kusimama na chama kwa nafasi ya mkoa na kuendelea kuwa kielelezo chema kwamba si sahihi kuhukumu kila atokaye CCM au vyama vingine kuwa ni mamluki au msaka madaraka au mdhambi. Alijipambanua kukipigania chama si kwa hivi tu, bali pia kwa umakini mkubwa zaidi hata hadi mauti yalipomkuta. Dr. Mahanga somo katika Chadema. Dr. Mahanga atadumu kuwa somo muhimu kwa chama chetu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tusihukumu kwa jumla, bali kila mmoja kwa hulka na karama zake, tena kwa pande zote, walio ndani ya chama tayari na hata walio vyama vingine. Watu hubadilika. Wakati wote tujifunze, wakati wote tusione haya kujirekebisha, kwani hakuna mazingira yadumuyo ndani ya siasa. Nimefuatilia kwa karibu namna msiba huu umepokewa na wapenzi na wanachama na viongozi mbalimbali wa chama ndani na nje ya mkoa wa Ilala ambao Dr. Mahanga aliongoza. Huzuni iliyotanda na mwitikio wa wengi katika kumpa buriani ya mwisho ni ushuhuda tosha kuwa hatimaye wanachadema wametambua tunu kubwa iliyojificha nyuma ya kivuli cha upole na unyenyekevu usio na ubinafsi wa Dr. Mahanga. Dr. Mahanga buriani katikati ya janga la corona. Mpiganaji wetu umetutoka katikati ya janga la dunia. Kwa mila zetu Afrika, namna mtu ataagwa na kuzikwa siku yake ya mwisho huakisi namna alivyoishi na jamii iliyomzunguka. Dr. Mahanga ana kila sifa ya kuagwa na kadamnasi ya watu na makundi yote, nasi wote tunatamani hivyo. Hata hivyo, sisi kama wenzake tuna wajibu kwake wa kuhakikisha kadri tuwezavyo safari yake ya mwisho isisababishe maafa mengine kwa familia yake ya damu, marafiki na hata familia ya Chadema. Nina hakika hata yeye angekuwa hai leo angeshauri na kukubaliana na tahadhari zinazotolewa. Ninaomba wote tuchukue tahadhari kubwa katika ushiriki wetu kwenye kumwaga mwenzetu. Tujitahidi kadiri tuwezavyo kufuata maelekezo ya namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Mimi binafsi nasikitika sitaweza kushiriki kimwili kwenye maziko ya rafiki na mpiganaji mwenzangu. Niko kwenye karantini ya wiki 2 ambapo siwezi kukutana na mtu yoyote hadi itakapothibitika kuwa nami sio mwathirika. Hii ni kwa sababu mwanangu Dudley ni mmojawapo wa wahanga wa kwanza wa janga hili katika nchi yetu. Wataalamu wamenishauri na wameshauri familia, na nasi tumeafiki kwa moyo mkunjufu umuhimu wa kufanya self isolation hadi hapo tutakapothibitishwa kuwa hatujaambukizwa na au hatuwezi kuambukiza wengine. Nitashiriki nanyi kwa sala nikiombea roho ya kamanda wetu pumziko la mbinguni. Kwa familia ya Mahanga tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ndugu, mme, baba, babu na rafiki yenu. Tunawaombea uvumilivu, myatende yale yote mema aliyoyatenda au kuyaamini. Nasi kwetu tutafanya hivyo hivyo. Rafiki yangu Milton, tangulia kaka, vita umeipigana vizuri, wenzio tutaendelea kusonga. Ulililia haki, demokrasia, ustawi wa wote, uhuru wa kweli na mabadiliko ya kweli, nasi hatutakoma hadi vipatikane. Wenye roho nyepesi watakupukutika pawapo maumivu, wagumu tutaendelea. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema marehemu Dr. Milton Mahanga. Amen.
Namshukuru sana Katibu Mkuu kwa kuwasilisha salamu zake binafsi na za mwenyekiti wa chama taifa. Niombe sasa Kuna viongozi wamekuja katikati kwa sababu tumeshahitimisha itifaki.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.